Sasa hivi inaonekana kwamba msanii Harmonize ameutawala muziki sana wa Bongo Flava kiasi kwamba kuna wasanii baadhi kutoka nje wanasema kwamba huyu ndio msanii bora kutoka Tanzania. Pengine Msami, tuambie kwamba unaonaje muziki wa Harmonize? Harmonize ana kitu gani ambacho tofauti na wasanii wengine?
Hiyo ni comment yako wewe sasa kusema kwamba ameutawala.
Ni baadhi ya watu. I mean nimezungumzia watu wanavyosema kwamba Harmonize anaonekana kwamba,
Lakini sasa mimi siwezi kui prove hiyo kwa sababu imetoka kwenye kinywa chako wewe.
Okay, Msami, tuambie muziki wa Harmonize unaonaje?
Kila msanii ni bora. Kila msanii ni bora kwenye engo yake. Harmonize ni bora kwenye engo yake, mimi ni bora kwenye engo yangu, sijui MARIOO ni bora kwenye engo yake, sijui Chidi Benz ni bora kwenye engo yake. Kila mtu ni bora kwa sababu kila mtu ana testi yake, kila mtu ana kitu chake unique. Sijui umenielewa eh? Yaani huwezi kumchukua Harmonize umshindanishe sijui na Rayvanny, Rayvanny umshindanishe. Ni mashabiki tu wanataka kushindanisha, lakini kila mtu ana appearance yake, ana identity yake, ana kitu chake ambacho jamii inakipenda. Kwa hiyo yeye anafanya vizuri katika uwanja wake na wengine pia wanafanya vizuri kwenye uwanja wao. Yeah.
Tumeona siku mbili hizi ametangaza kuwasaini wasanii wapya huku akijaribu kusema kwamba wale wasanii wake ambao walikuwa wamewasaini wameonekana kwamba kuna watu waliwashawishi kuweza kuondoka. Pengine kwamba msanii kuweza kuingia katika lebo kuna msaidia nini ama kuna mpunguza nini katika mziki wake?
Sasa hayo ni maswali ya Harmonize. Ukianza kuniuliza mimi maswali ya Harmonize
Lakini Msami ni msanii,
sasa siwezi kumzungumzia. Yaani anatakiwa yeye Harmonize ajizungumzie. Yaani kitu kikubwa ambacho presenters wengi mnakikosea, yani kuja kumuuliza msanii fulani kitu cha msanii fulani. Yule ana timu yake, wanajua wanataka kwenda wapi. Hakuna kitu kinachotuconnect. Labda tungekuwa tuna collab, umenielewa? Labda ningekuwa labda niko kwenye gang yake, ningekuwa naweza kuzungumza. Sasa hivi nikizungumza nitaongea vitu ambavyo sivijui. Sio, unanielewa?
Lakini moja kati ya jina ambalo limetajwa sana, moja kati ya wasanii ambao atakuwa ndani ya Konde Gang ni Hanstone, mdogo wako huyo. Unavyoona kwa kiwango cha Hanstone, uwezo wake akiwa pale Konde Gang itakuwaje?
Ni vizuri, ni vizuri. Mimi sitaki kuwa mchambuzi wa wasanii kwa sababu mimi pia ni msanii. Nikianza kuanza kusema msanii fulani yukoje, ni kama unanifanya sasa kama mimi nakuja kuwa kama jemedali wa Bongo Flava, ni kama jemedali fulani au kama sijui Shaffih Dauda fulani wa Bongo Flava.
Lakini kwa uwezo wake vipi? Akiwepo pale, akiwepo na ndugu yake Ibra pale.
Vizuri, na yeye akapambane, atasaidiwa nini, akapambana pale.
Okay, fine, tumeona kwamba umecheza nyimbo ya ZUCHU. Je, pengine tutarajie ngoma yako na ZUCHU?
Ya Mungu akijalia tutafanya kitu pia mimi na ZUCHU. Kwa sababu ukiangalia kwenye page yangu nimecheza nyimbo za watu wengi, nimecheza nyimbo ya ZUCHU, nimecheza nyimbo ya MARIOO, nimecheza nyimbo ya nani mwingine Lenya, nimecheza nyimbo yake.
Nyimbo nyingi tu, nyimbo.
Nyimbo nyingi nimecheza za wasanii wengi sana wa ndani, wa nje. Nishai kucheza nyimbo ya Maua, nishai kucheza nyimbo ya Lina, nishai kucheza nyimbo ya Duli, umeona? Ukiangalia pale kuna nyimbo nyingi sana nimezicheza cheza na huwa nazicheza cheza. Mimi napenda kucheza na kwa sababu nimetokea huko. Kuna muda msanii mwenzako anaweza kufanya ngoma kali ukawa unaifeel yani, ukawa unaipenda unataka kuicheza na yeye. Inatokea kuna muda unatamani hili dude lingekuwa langu li ningeua, inatokeaga hiyo.
Mziki wa Bongo Flava unahitaji nini?
Muziki wa Bongo Flava uko vizuri, kinachohitajika ni kuongeza nguvu na ubunifu, support, kusapotiana. Unajua ku team up, kusapotiana kwa sababu wanasema umoja ni nguvu. Kwa hiyo tuki team up nini, kitu pekee ambacho kina miss labda kuona collab za watu tofauti tofauti. Yaani collab za watu ambao uwategemei au uwatarajii, sijui umenielewa eh? Zinaweza kuongeza chachu zaidi na mapenzi ya watu kuanza unajua mnapofanya collab mna connect mashabiki. Kwa hiyo mashabiki wakiwa kitu kimoja, tukiwaleta pamoja wote, support ya muziki inakuwa kubwa. Unaona zamani? Unaona collab sijui huyu na huyu, yule na huyu, yule na huyu na huyu, unajua hivyo yani. Yeah.
Yaani kuna missing yote wa baadhi ya wasanii kuweza kuunganika na nyinyi?
Timu waga inabadilika kulingana na ratiba za watu. Kwa mfano kama leo kuna baadhi ya watu wana excuse, wengine wako kwenye mashow, wengine wako mikoani, unaona. Kwa hiyo watu ambao wapo ndio hao wanacheza. Kwa mfano mimi leo sijacheza kwa sababu nilikuwa na ratiba nyingine, kwa hiyo nimekuja tu kusupport. Unaona, nimefika hapa late na nini, umeona? Kwa hiyo nimekuja kusupport, umeona. Kwa hiyo watu wanakuwa wanabadilika. Kuna muda wao huyu anapatikana, huyu hapatikani, unajua kulingana na ratiba za watu. Lakini Bongo Flava ni ya wasanii wote.
Kama unavyoona hapa watu wote wapo hapa, kina Fobi, kina Stamina, wakina Brother Moxie, kocha wetu Sogi, wakina Fred Wine, Makomando, wakina Maarifa, Stamina iko ndani humo, wakina Eduboy. Yani imeleta watu wote kuanzia wale wakubwa wakati mpaka wanaochipukia. Unaona kuna wakina Eduboy wasanii wanaochipukia, kuna wakina mabraza zetu wakina Sumaji wako ndani humo. Inawaleta watu wote. Ukija kwenye group kuna watu wengi hawajaja hapa. Wengi sana hawajaja wapo kwenye group.
Lakini ukija kuangalia ni sura zile zile zimekuwa zikijirudia, tofauti na ukiangalia idadi ya wasanii wa Bongo Flava ni wengi sana, lakini bado sura ni zile zile, kina Fobi, kina Msami, tumeona kina Stamina, lakini kuna wasanii wa Bongo Flava wapo wengi, lakini sura ni zile zile. Pengine nini ambacho kinakwamisha haswa?
Ndo narudi kule kule, nafikiri ratiba za watu. Najua hii ni katika ku have fun tu, watu wanakuja kuenjoy na kukutana kwa pamoja nini ile, umeona, sio kitu ambacho kinamlazimu mtu kwamba lazima uje, unaona. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kuna wakati kuna watu utawaona, kuna wakati utawaona kulingana na ratiba za mtu. Mtu ambaye hawezi kuja labda ratiba nini zimembana, umeona. Lakini pia kwenye mambo haya ya michezo kuna watu kwenye sanaa ni watu wa michezo. Sio, umeelewa? Mimi ni mtu wa football tangu niko mdogo. Kwa hiyo najikuta automatic napenda. Kuna watu maisha yao kila siku wanacheza mpira. Fobi kila siku anacheza mpira. Kila siku lazima aende mazoezini acheze mpira. Kwa hiyo ndio maana unaona ukiita wachezaji lazima wawepo. Stamina kila siku anafanya mazoezi, unaona? Yaani kuna watu mpira ndo maisha yao kila siku. Kwa hiyo ndio maana unaona inakuwa rahisi wao kutokea mara kwa mara. Unaona? Yeah.
Mmoja kati ya watu ambao aliweza kuwavutia vijana wengi kuweza kuingia katika dance ni Msami. Jina la Msami huwezi kuliacha kulitaja. Na watu wengi wakaanza kusema kwamba kwa nini Msami ameweza kuwa expire, yani kwamba kuwafanya watu waingie katika dance, lakini mwisho wa siku Msami amekaa kimya. Pengine nini hasa ambacho Msami anakuja nacho?
Kwanza mimi sipo kimya. Sipo kimya. Kuwa kimya natakiwa niseme mimi kwamba sasa hivi nipo kimya. Unajua sanaa ime combine vitu vingi sana. Umeona? Kama hapa pia niko kwenye jukwaa la sanaa. Yaani niko kwenye jukwaa la sanaa pia kwa sababu niko na wasanii wenzangu, tunakuja kucheza mechi kama wasanii, bado niko kwenye jukwaa la sanaa. Kwa hiyo ushiriki wangu kwenye majukwaa ya sanaa uko kwa aina nyingi sana. Umeona? Mabadiliko yako kwenye namna ambavyo watu wengine wao wameamua lifestyle yao iwe, umeona, kutoa ngoma back to back sijui nini na nini, umeona. Lakini haimaanishi kwamba ukiamua kutotoa ngoma back to back basi wewe haupo kwenye sanaa. Mimi ni style yangu ambayo nimeamua tu nije nayo, nitoe ngoma hivyo kwa kusikilizia basi, na kwa sababu ni biashara, unaangalia umetoa ngoma imerudisha nini, umenielewa eh? Faida imekuja, faida haijaja, imefika wapi, labda haijafika bado unapotaka ifike, umeona eh? Na kikubwa zaidi watu wanachotakiwa kujua, mimi binafsi sipendi maisha ya kuigiza. Mimi napenda maisha yale ya ukweli. Sitaki niwaridhishe mashabiki kwenye wakati ambao mimi huku naumia. Sio, umenielewa eh? Sitaki iwe hivyo, nataka nifanye vitu kwa nafasi. Yaani niwe niko free kuvifanya. Yeah.
Okay, Msami sasa hivi unakujaje? Kwamba unakuja na project gani ambayo watu utafanya yes this is Msami ambaye tumemzoea?
Napenda sana kufanya vitu kwa surprise mashabiki zangu. Yaani sio mtu ambaye napenda kutoa taarifa kwamba anakuja na kitu fulani, umeona? Vitu vipo vingi, ngoma ziko nyingi, lakini mimi na timu yangu tunapokaa tunasema labda hii ndio iende wakati huu. Unajua, mfano juzi nilikuwa nataka kutoa nyimbo, lakini ghafla ikatokea msiba. Unaona? Nika mute, nikasema ngoja nitaitoa siku za mbeleni, sio, umeelewa? Hapo kuna mfungo unaingia. Kwa hiyo vitu vingine vinatokeaga tu automatic kulingana na ratiba za industry ikoje, kuna nini kipya, natakiwa nifanye nini. Unajua unaweza ukawa na ngoma yako afu kikatokea kitu ambacho kikakusababisha utoe ngoma nyingine, sio ile ambayo umeipanga. Kwa hiyo ni hizo kujua kucheza na wakati na mood ya watu.
Pengine msanii gani ambaye unatamani naye kufanya naye collab?
Karibia wasanii wote wa Bongo Flava kwa sababu wote wanafanya vizuri.
Yupi favorite kwako?
Kwa kweli mimi napenda wasanii wote.
Msami yupi bwana favorite?
Napenda wasanii wote. Wote, yani napenda wasanii wa rap, wasanii wa kuimba, wote. Yani mimi ni mtu ambaye niko flexible kufanya kazi na msanii yoyote yule. Vijana, wakati wa zamani, yani yoyote yule nafanya naye.
Okay.
Mimi nashukuru time yako.
Thank you so much, my brother.
Okay, fine.